Naam, karibu basi kwenye taarifa za KTN leo. Je, ushawahi kusikia shule inayofunzwa na mwanafunzi mwenzao? Katika eneo la Loima, kaunti ya Turkana, Ali Manzu alikutana na mwanafunzi mmoja wa darasa la saba ambaye kutokana na uhaba wa walimu katika shule ya msingi ya Kalomegur amelazimika kuwasaidia wanafunzi wenzake darasa la kwanza hadi la nne kwa kuwasomesha punde tu baada ya kupata masomo yake.
Katika gatuzi dogo la Loima, kaunti ya Turkana, tunakutana na wanafunzi wa darasa la saba ambao wamekamilisha masomo yao ya siku. Cha kushangaza hapa ni kuwa baadhi yao wamejitwika jukumu la walimu na kutumia muda wao wa ziada kuwafunza wenzao wa madarasa ya chini kama vile la kwanza hadi la nne.
Wanafanyaje wapate hiyo namba? Kuna hadi E na E.
Kutokana na uhaba wa walimu katika baadhi ya shule kwenye kaunti za kaskazini mwa Kenya. Masi Loreng, mwanafunzi wa darasa la saba, anatekeleza jukumu la mwalimu kuwasaidia wanafunzi wenzake na somo la hesabati katika darasa la pili.
Hatuna walimu hapa. Watoto kutoka darasa la 8 ndio wanakuja kujifunza shule ya darasa la 3 la pili.
Mtoto wa class 1 akifunza na mtoto wa class 6 na ajui hata ABCD, ajui alphabetical hiyo ni hiyo 1 2 3 mpaka hata 100 ajui.
Kwa Masi, kuwafunza wenzake ni jambo ambalo amelifanya tokea akiwa darasa la sita katika shule hii iliyo na walimu watatu peke yake. Na baada ya kuwapa mazoezi, Masi huhakikisha wanafunzi hao wamefanya vyema majaribio hayo ili kuhakikisha wanafahamu anachowasomesha. Kulingana na usimamizi wa shule ya Loima, tatizo hilo limekuwa nao kwa muda sasa.
Mnajua hii shule ya serikali. Serikali angalii sisi kama tuko kwa hii shule ya Kalomegur. Haoni kama wanafunzi hawako kwa hii shule. Tunawacha tu hivyo.
Lakini huku Masi akijizatiti kuwasaidia wanafunzi wenza, uhaba wa walimu katika kaunti hii inaendelea kuathiri viwango vya matokeo. Shule hii ya msingi ya Kalomegur ina walimu wawili pekee kwa sasa.
Three in number, but one has already gone on a maternity leave, a female teacher. We have remained only two, the head teacher and the deputy head teacher, whom we have just shared the subject of class 8 plus the other subjects of other classes. The workload is too heavy. We cannot carry on our own.
Na baada ya mwanafunzi Masi kukamilisha muda wa ziada kuwafunza wanafunzi wenza wa madarasa ya chini, yeye hurejea darasani mwake ili kuungana na wenzake na kuendelea na masomo yao. Kulingana na utafiti wa shirika la Twaweza linaloangazia viwango vya elimu nchini, kaunti ya Turkana iliorodheshwa nafasi ya 45 kati ya kaunti 47 kote nchini kwa utoaji wa ubora wa viwango vya elimu, huku idadi kuu ya wanafunzi wakikosa huduma za walimu. Kisingizio cha hali ngumu ya sehemu hii imetajwa pia kama sababu kuu. Ali Manzu, KTN News.